Sikia vile nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Shadrack, sasa swali yako ngoja kidogo Shadrack.
Wala, hebu sikia, sikia hapa, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Sawa sawa bwana Shadrack. Shadrack, unataka kutuambia kwamba nyinyi wa Kristo mumeahidiwa kwa Biblia kwamba mtaokolewa kwa neema?
Naitwa Alfred kwanza.
Alfred Chalo, Pastor Alfred Chalo, nyinyi wa Kristo mnaokolewa kwa neema?
Naam, kwa neema
Na nyinyi wa Kristo mumeahidiwa kwamba mtaingia wapi?
tunaambiwa tutaingia paradise.
Very good, hapo ndio swali. Sasa bwana Karanja, nafikiri imeeleweka swali hapo. Huyo anasema Wakristo wameahidiwa paradise na ametoa andiko, lakini ameingiza jina hapo Wakristo. Ati hawa hawaingii kwa matendo. Kwa neema tu ndio unasikia wanaimba tu. Kama ni wewe ungeliambiwa utoe mwana wako wa pekee asulubiwe kwa ajili ya watu, ungesemaje kweli Yesu?
Na kuna kitu nataka niongezee hapo kidogo.
Kidogo kidogo.
Sikiza tu, sikiza.
Ehe.
Baada ya neema tukiokolewa bila matendo. Sasa yenye inafuata hapo verse 10 ndio inasema maana tu kazi, maana tu
Eh. Ah, shida sana. Hata kusoma inakuwa shida.
sikia, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo, tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Mpatie mic msomaji.
Tutende matendo mema,
Mwachia mic huyu.
tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo.
Mpe mic. Mpe mic. Utaongea mengi tu lakini mimi nimeshashika swali. Mwalimu Karanja, huyu amesema ya kwamba Wakristo wameahidiwa nini? Waislamu umesikia alisema Wakristo wameahidiwa nini?
Paradise, peponi.
Peponi. Na pia wamesema ya kwamba hawa Wakristo hawaingii kwa matendo ya peponi bali kwa neema. Kuja mfundishe Mwalimu Karanja, je, Wakristo wapi wameahidiwa peponi?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe Pastor Chalo.
Ana
Pastor Chalo, hilo andiko alisema Wakristo mnaenda paradise. Maiki ni yako Pastor Chalo.
Naam.
Hilo andiko uliotoa kwanza sio Yesu anasema, ni kweli?
Lakini iko kwa Biblia takatifu kutoka Genesis mpaka Revelations.
Ndiyo. Taratibu tu. Wewe unafuata Yesu ama umfuate?
Nafuata Biblia yote.
Sio Yesu.
Na Biblia ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe.
Taratibu Chalo. Unajua usiseme mambo mingi alafu nikikuonyesha andiko una. Hebu 11:29 Mathayo. Hebu mpe maiki. Wewe unakimbia nini Chalo? Mimi wewe hakunikimbia. Sikiliza vizuri hapo.
11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mathayo. Ehe. Ndio. Sawa. Na nini? Mpe chombo.
Anani
Chalo, Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Tujifunze kwake.
Sasa wapi Yesu kawaidia Wakristo mnaenda paradise? Mimi sitaki unizungushe. Yesu amalize tu kesi. Kwa sababu kanisani ya muhubiri chochote mnahubiri Yesu. Na Yesu ndiyo njia. Naruka ruka kwa sababu nimesubiri kwanza.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na tunaenda paradise.
Sawa. Ndio. Ndio, sasa wapi Yesu kaidia Wakristo mnaenda?
Sasa Revelation chapter 22 inaongea mzuri juu ya paradise ya
Ehe. Ndio, sijakataa mimi Wakristo wapi? Hebu mpe huu kidogo nikuoneshe kitu. 43 63 68 Korani. Sikiliza Chalo, sikiliza kanisani tumekaa kweli tunaimba naruka ruka kwa sababu nimeokoka. Yesu Kristo akirudi Sayuni nitaingia. Wapi Yesu kawaidia Wakristo Sayuni mnaenda? Soma hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ni janja na janja ule.
Inasema enyi waja wangu,
Sikiliza vizuri Chalo, sisi hatutafikirii kama wewe. Ehe.
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtahuzunika wala hamtakuwa na hofu siku hiyo.
Safi. Safi. Siku. Safi.
Inasema waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ndio. Sawa. Sikiliza wewe, wametajwa hapo Waislamu. Sikiliza vizuri, ndio.
Inasema ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu.
Wapi? Wapi? Nyinyi mpe. Tunaambiwa tuingie wapi?
peponi.
Sasa wapi wametajwa kina nani?
Uislamu.
Sikiliza Yesu venye alitaja wengine 21:31 Mathayo. Yaani nataka unipe kama hiyo.
Yesu hajaficha, aliahidi watu paradise na walioahidiwa na Yesu ni yao. Nyinyi Paulo ndio kawachukueni. Yesu hana habari na Wakristo. Bila Paulo Ukristo hakuna. Soma hiyo 21:31.
21
Alafu hiyo Pastor Charo ulikuwa una isikilize vizuri.
inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Safi? Ndio. Safi?
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Ndio. Safi?
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru
Ndio. Safi? Sikiliza Chalo, Yesu ameahidi akina nani paradise? Watoza ushuru na makahaba wanawatangulia nyinyi wapi?
na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mpe chombo.
Anayo.
Yesu kaahidi akina nani? Yesu kaahidi akina nani paradise?
Na ni watu mwenye ataokoka yeyote ataingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Hapo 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 hapo.
Kulingana na hiyo maandiko amesema makahaba wataingia mbele kwa, yani hiyo inamaanisha yani
Makahaba ni akina nani?
makahaba wakitubu.
Ni akina hapo hakuna kutubu, rudia tena, chukua maiki.
Na by the way, hao makahaba lazima warudi.
Chukua maiki, chukua maiki. Subiri, rudia tena. Chalo, wewe usinipasue kifua bure mimi. Soma hiyo. Mimi sijakufanya uwe Mkristo rafiki yangu, sijakufanya uwe Mkristo. Soma hiyo.
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ehe. Sawa. Hakuna andiko Mkristo anaenda paradise, hakuna hiyo. Yaani ingekuwepo. Sisi tu yani tutoe viatu msikitini kwa nyumba. Yaani wewe kwa nyumba unatoa viatu, kwa kanisa unaingia nazo. Unaswali mara moja kwa wiki. Huoni tungekuwa na raha? Soma hiyo.
Inasema wakamwambia, ni yule wa pili.
Sawa. Safi?
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru
Ndio. Aha. Sikiliza vizuri Chalo. Yesu ameahidi watu wawili peke yake uzima wa milele. Wewe uko katika kikundi gani hapo? Ndio. Safi?
na makahaba.
Mpe. Uko katika kikundi gani hapo ndio uingie paradise? Lazima uwe katika kikundi moja kati ya hizo mbili.
Naona wenye dhambi, hao ni wenye dhambi.
Hapo hakuna cha dhambi.
Yaani akiongea akisema watosha ushuru na makahaba, the representatives of sinners,
Ni akina nani? Unajua kizungu ndio lugha yako ya wahai.
the representatives of sinners.
Sasa unaandika, hebu subiri, mpe maiki huyo kidogo.
Unasikia?
Hebu 2:111 Qurani nimalize. Chalo huna lolote. Mpaka waacha kufuata Paulo. Paulo ni mnafiki na mtume hawezi kuwa mnafiki. Kwa hivyo Paulo ndiye anasema hiyo maneno. Yesu wapi? Yesu, Yesu. Kwa sababu kanisa hamhubiri Paulo, mnahubiri Yesu. Wapi Yesu anawapeleka paradise? Nyie vipi? Soma hiyo.
Inasema naam, wanaelekeza nyuso zao.
Naam. 2:111.
2:111 inasema na
Sikiliza vizuri hiyo Chalo. Sikiliza vizuri Chalo. Hiyo mnasema kila siku kanisani. Ndio?
walisema hataingia peponi
Safi. Sikiliza na Chalo, umetuambia hapa mkiwa na huyu kijana anaitwa Mesha, hataingia peponi.
ila aliye Myahudi
Hata Wayahudi wanasema lazima tuwe Wayahudi ndio tuingie paradise, ndio?
au Mkristo.
Unaona, hata wewe msuna niambia lazima niwe Mkristo nifuate Yesu ili nipate uzima wa milele, ndio?
Inasema hayo ni matamanio yao tu.
Hiyo ni matamanio yako Chalo na Wakristo wote. Maliza.
Inasema si hukumu ya Mungu.
Mungu hajahukumu Wakristo hamwendi paradise mahali nyinyi. Maliza.
Sema, leteni dalili zenu kama nyinyi ni wasema kweli.
Sema kama ndio, mpe chombo.
Anayo.
Wapi andiko wa Kristo mnaenda paradise kama mnasema kweli? Imeisha beti ni mic.
Wacha nikwambie kitu hapo.
Mwenyekiti, msikuje
Sikiza,
Shadrack, bwana Pastor Chalo, ngoja kidogo, kwa sababu umekosa andiko.
sikiza, sikiza,
Wewe ulisema Wakristo wataingia wapi?
ngoja nithibitishe.
Kabla hujaongea.
Wacha niongee tafadhali.
Bwana Chalo, nisikize mimi.
Wacha niseme mahali paradise wa Kristo wanaingia tafadhali.
Uko na andiko Wakristo wanaingia paradise?
Niko na maandiko by the way.
Uko na andiko?
Niko na maandiko.
Hawaja wasome nikupatie mali. Soma. Mimi mwenyekiti tu hapa eh? Sitaki kwenda na yeye sana huyu. Soma hiyo andiko inasema Isia
Kuna huyu mwizi alikuwa msalabani na Yesu Kristo. Hiyo siku tu aliahidiwa watakuwa pamoja paradise.
Anaenda peponi tena.
Nani alimwahidi?
Mwizi akaahidiwa na Yesu.
Mwizi.
Mwizi
Sasa wapi Wakristo waliongoja kidogo?
aliokoka na akaahidiwa the same same date they will be together in paradise.
Bwana ngoja kidogo. Sawa sawa, unaanza kelele, ameanza kelele. Unajua, yeye ameanza sauti ile. Sasa kama ni hiyo sauti, hebu kidogo bwana Chalo. Hii jina yake ninasahau. Pastor Chalo. Yesu aliahidi mwizi wataingia wapi? Chukua mic.
Paradise.
Paradise, very good.
Mwalimu amekutolea Mathayo 21:31, makahaba na watoza ushuru wataingia wapi?
Wakiokoka.
Hapa haijakuwa okoka.
Unless they repent, unless they repent, they will not enter into paradise.
Usiongeze. Ngoja kidogo. Patie msomaji, chukua mic kama huna swali.
Yaani mbinguni sio kwa wenye dhambi, mbinguni sio kwa wenye dhambi tafadhali.
Chukua mic msomaji. Chukua mic msomaji. Usikasirike, tulia tu. Amekasirika. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwanza amekasirika. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Basi unakasirika nini? Ni andiko tu. Patie mic.
Usikasirike.
Usikasirike pastor. Biblia inasema usikasirike. Nataka kutoa andiko, sitaki mimi mwenyekiti tu. Sitaki kutolea andiko. Pastor, umesema andiko vizuri sana.
Naam,
Kuna mwizi ambaye walikuwa na Yesu, alisubia pamoja na Yesu. Yesu akamwambia huyu mwizi ataingia wapi? Sitaki kupoteza wakati. Bwana Chalo, Yesu alimwambia mwizi wataingia wapi?
paradise.
Na mwalimu amekutolea andiko ya kwamba watoza ushuru na makahaba wataingia wapi?
Wakitubu.
Wewe nataka ingoje kidogo.
I want to make it clear.
Wakristo wale wameokoka, ngoja.
Unless you repent, you will not enter paradise.
Ngoja, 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 ngoja. Wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Wapi andiko inasema Mkristo akiokoka ataurithi uzima wa milele? Niko kabla sijapea mwalimu. Uko naye? Hana, chukua mic msamaji. Hana.
Soma
Ati nisome nini?
John 3:16.
Haya, mwalimu. Kaa tayari. Anatoa andiko tena. Anasema John 3:16 inasema Wakristo waliookoka wataingia wapi?
Ati paradiso.
Sikizani Waislamu. Ati John 3:16 inasema Wakristo waliookoka itaenda wapi? Soma hiyo andiko nipatie mwalimu.
Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe mic.
Naam.
Bwana Chalo.
Naam.
Hiyo andiko inasema Wakristo waliookoka wataingia peponi.
Yaani uzima wa milele unamaanisha nini?
Ninauliza. Wewe umesema Wakristo.
Uzima wa milele ni nini?
Sijauliza uzima milele. Mimi nataka andiko inasema Mkristo akiokoka, aamini Yesu ni mwana wa Mungu, aamini Yesu ni Mungu, ataingia uzima wa nini?
Uzima wa milele.
Wapi andiko inasema Mkristo akiokoka, akiamini Yesu ni Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu ataingia uzima wa milele? Wapi andiko hiyo?
Si ndio hiyo tumesoma?
Rudia tena sikie. Rudia, sema tu hivyo.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe mic. Wapi Wakristo hapo wataingia uzima? Nimesema Wakristo hao. Hapo imetaja Wakristo.
Sasa wenye wameokoka ni akina nani?
Mpe huyo. Waislamu takbir. Anauliza wale wameokoka kina nani? 24 24 Mathayo.
24:24.
Sasa tumesaidia ndio.
Tumsaidie.
Mimi sikutaka kwenda hapo mbali bwana, mimi mwenyekiti nilikuwa nataka kupea mwalimu tu.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndio. Rudia tena. Mpe maiki.
Anayo
Bwana Chalo, si wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo
Yesu anasema watatokea Wakristo wao.
wa uongo.
Wewe ni Mkristo wao?
Mimi sio wa uongo.
Wewe ni Waislamu. Wewe sio nini?
Mimi sio wa uongo.
Wewe sio uongo?
Kuna wa uongo na wa kweli.
Very good. Kwa hivyo kuna waongo na wako?
Wa kweli.
Very good. Sasa kwa Biblia nataka utusaidie. Waislamu wamesema kuna Wakristo wa kweli na wa uongo. Nataka unisaidie wa kweli wako wapi kwa Biblia? Mpe maiki asome. Andiko gani? Msomaji, mwambie kupatia usome andiko gani inasema Wakristo wa kweli wataingia peponi.
Oye, oye, oye.
Wanacheza. Uko na evidence, proof.
Matthew chapter 7. Matthew chapter 7. Umefungua? Matthew chapter 7 verse 15 to 20.
Mtasoma. Sikizeni Waislamu.
15, 7, 15 to 20.
Anasema Matthew chapter 7 verse 15. Inasema ya kwamba Wakristo wa kweli hawa. Hebu soma tusikie mwalimu.
7:15 inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani yake ni mbwa mwitu.
Jihadharini na You will know them by their fruits. Maliza andiko.
Inasema mtawatambua kwa matunda yao.
Mpe mic. Wapi hapa inasema Wakristo wa kweli?
Anasema tumalize.
Anasema uendelee.
Inasema je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Uzaa matunda mabaya, ndio.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Wapi hapo Wakristo wazuri? Iko Wakristo hapo wa kweli?
Hakuna, anasema tumalizie sijui wapi. Wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti huzaa matunda nzuri hukatwa ukatupwa motoni.
Sasa Bwana Chalo unapoteza wakati. Wapi andiko haijasema pale kuna Wakristo wa kweli? Imesema?
Imesema, hebu tusome tena mstari wa 17.
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
But msomaji, unajua shida yao kubwa 22 29 nishuke.
Naam.
Sitaki kwenda mbali sana bwana. Unajua?
Inasema akajibu Yesu akajibu akawaambia.
Nawaonea nyinyi huruma nyinyi, mnaimba tu, mnaimba tu. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, mpaka chini atawale. Bwana Yesu atawale. Hata msaidie na huyu atoe andiko huyu Yusufu ya kwamba Wakristo wataenda wapi? Hata Yusufu atoe ya kwamba Wakristo wataenda wapi? Peponi. Thubutu. Hata huyu msaidiane huyu. Mkikosa mwende muite padri akuja hapa padri. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Hakuna, ndio unaona wanahangaika wote. Soma andiko ya mwalimu 22.
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Hawajui maandiko wa Waislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wanatupotezea wakati hapa. Tunamwambia wapi andiko, anasoma mambo yake, mambo yake, mambo ya kichwa. Unajua, haleluya. One day I was driving my car. I was going to Mombasa. I reached at Mtito Andei. Then I fell asleep. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah. After some hours, I found myself at Nyali Beach preaching the gospel of kingdom of God. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah. Ati anakwambia alikuwa anaelekea Mombasa, akalala usingizi, alafu anauliza, you know who drive my vehicle? Is Jesus. Ati Yesu ndiye aliendesha gari mpaka huko. Mambo ya kichwa hawa. Mambo ya kichwa. Ndio unaona hapa Mkristo wa Waislamu. Ukimuuliza Mkristo swali, ataingia mtini. Hana andiko. Haya ni mambo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hapa hakuna mambo ya kichwa, hapa ni maandiko. Kwa hivyo Waislamu hawa tutupotezea wakati. Wacha tupatie huyu Yusufu na yule mwingine. Na kabla sijarudi kwa Yusufu, Waislamu tufanye
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali linaulizwa, je, Yesu alikuwa Muislamu? 2374 Nasr Khamis.
Nasr Khamis.
Kwa hapo?
Labda niletewe kwa
Nasr Khamis 2374 66 ya Orthodox iko 80, tofauti kabisa. Twende Nasr Khamis 2374. Kama una matatizo unasema na matatizo. Umeuliza swali unatulia.
Ameuliza atulie.
2374.
2374.
Naam.
Sadakta inasema hivi.
Ndio.
Na kwa hakika
Na kwa hakika
wale ambao hawaamini kufufuliwa.
Hiyo ni 23 ngapi?
2374.
Haya, twende.
Inasema Na kwa hakika wale ambao hawaamini kufufuliwa na kuhesabiwa wala hawayafanyii kazi hayo mawili.
Ndio. Na kwa hakika ndio twende ndio Ndio.
Inasema basi hao wamepotoka kando ya njia.
ndio Ehe.
Wamepotoka kando ya njia ya dini iliyonyooka.
Ehe.
Nayo ni dini ya Uislamu.
Haya, twende 21 92.
21
92. Hii haya inaruka, lakini hata ikiruka nitaifuata tu kwingine. Twende 21 92 hapo hapo Nasr Khamis.
21 92.
Naam.
Haya inasema manabii hao wote,
ndio manabii hao wote, bimaana nani wote, Yusufu nani, manabii hao wote.
Inasema dini yao ni moja, nayo ni Uislamu.
ndio dini yao ni moja, nayo Sio Yesu tu, manabii wote dini yao ni moja, nayo ni dini ya Uislamu. Kuisha. Wewe ukiuliza Yesu peke yake, Qur'ani haijakuja kufanya kazi ya kusema Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, sijui nani ni Muislamu. Hapana, imeweka kwa jumla, wote wameweka kwa kikapu moja na dini yao ikatajwa ni moja.
Uislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, mpe mic.
Anayo.
Asante sana. So kulingana na Qur'ani imetuambia kwamba Yesu, manabii wote ni Waislamu. Kwa hivyo Yesu ni mmoja wa manabii kulingana na Waislamu, si ndio?
Ndiyo hiyo.
Asante sana. Kwa kuwa Muislamu kuna vitu ambavyo inapaswa mtu afanye.
Swali la pili sasa.
Swali iko tu pale bwana.
Sio pale. Wewe swali ngoja, subiri.
Yesu alipeana shahada.
Kupea nani shahada?
Alisema shahada. Sema.
Sasa ungoje ukufe uende muulize. Wao ulizie kama yeye Muislamu basi alikuwa Muislamu. Na kama ni shahada mpe, ngoja kidogo, mpe huyo.
Nipatie shahada, nipatie shahada ya Yesu.
17:3 Yohana.
17:3
Ndio hiyo shahada yake.
inasema na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Subiri, ashhadu an la ilaha illa Allah
na Yesu Kristo uliyemtuma.
wa ana Isa Rasulullah. Ndio hiyo shahada yake, mpe.
Anayo.
Swali lingine.
Asante sana. Sasa nataka kumuomba nataka kuuliza hapa swali ya kwamba je, Waislamu wanaamini Waislamu,
Ndio. Hebu Waislamu, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Waislamu, naomba tufungue uwanja tusizibe. Pale teremka chini. Tukipanda hivi utaziba uwanja na watu ni wengi, uwanja ni kubwa.
je,
Teremke tu pale chini, hii iwe boda.
ndugu zangu Waislamu,
Teremke tu chini, teremke chini. Haya hapa. Na kule naye pia tusonge nyuma. Hivyo sasa uwanja inakaa vizuri. Haya, uliza.
je, ndugu zangu Waislamu, unaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Sisi kuamini kama Yesu ni mwana wa Mungu.
Uislamu unasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Mpe huyo 457, Uislamu inasema hivyo.
457.
Ndio. Hii sasa swali la tatu.
La tatu hii.
Chairman, hii swali la ngapi?
La tatu
Akiuliza ingine moja anajibu na keti. Baki walimu wako wengi.
kabisa. 457 inasema na kwa ajili ya kusema kwao
Ndio. Kwa ajili ya kusema kwao sisi mwana, mpe huyo.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariam. Anayo.
Uislamu inafundisha Yesu ni mwana wa Maryam, sio mwana wa Mungu.
Asante sana. Sasa pale aya hii sasa si swali, najua nimebaki na swali moja extra kwako, lakini hii sio swali.
Waislamu takbir. Haya sasa.
Nataka arudi pale penye ngoja ngoja,
Ngoja, ngoja, ngoja, ngoja rafiki yangu. Kwanza unaitwa nani?
wewe watu wananijua hapa jina.
Tumeanza zungumza.
Ngoja wewe hujajiintroduce.
Ngoja sikiliza, mimi naitwa Abbas, wewe unaitwa nani?
Asante, mimi naitwa Yusuf.
Yusuf.
Yeah.
Haya.
Asante. So twende kwa mada.
Sasa ngoja kidogo Yusuf.
Twende kwa mada.
Yusuf.
Amesoma 17:3 ukasema hii ndio shahada yake.
Nisikilize kwanza.
Nataka aanze 17:1. Asante.
Nisikilize kwanza. Yusuf, nisikilize kwanza.
Na kusikiza masikio.
Wewe usije ukajenga ground ya kuongeza swali lingine moja.
Okay, okay.
Mimi nimesema hivi, imebaki swali ngapi?
Nimewacha na sikuwa nimeiwacha.
Imebaki swali ngapi? Haya. Hiyo sasa uliza.
Sawa. So ndio nasema hivi.
Ndio.
Aende kwa aya, amesoma 17:3.
Ndio.
Anza 17:1.
Haya, twende.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze.
Twende. Twende. Ili twende.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ili wape. Twende.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Twende. Na nani uliye mpe.
Anayo.
Endelea hadi 5.
Enda mpaka 5.
Inasema mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ulionipa niifanye.
Aha. Twende.
Inasema na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Haya, mpe.
Anayo.
Tumeona ya kwamba Yesu alikuwa anamwita Mungu Baba. Anasema mtukuze mwanao.
Nani alikuwa anamuita Yesu baba?
Yesu anamuita Mungu Baba.
Kwa hivyo
Hawezi kuwa Muislamu. Wewe umesema vizuri hapa.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja, kwani ngoja, mpatie huyo, mpatie huyo.
Yesu ni mwana wa Maria. Atakuaje Muislamu? Atakuaje Muislamu? Atakuaje Muislamu?
Atakuwa hivi.
Amemuita Mungu Baba, amesema unitukuze na utukufu ambao tuliokuwa nao tangia mwanzo. Atakuwa sasa huyu sasa Allah anaitwa wapi Baba?
Hebu subiri, ngoja.
Asante.
Yesu alikuwa anaongea Kiswahili?
Wewe Muhammad alikuwa anaongea Kiswahili.
Ndio mimi nakuuliza, Yesu aliongea Kiswahili?
Asante, ukinijibu ndakujibu. Muhammad alikuwa anaongea Kiswahili.
Muhammad aliongea Kiarabu. Yesu aliongea ngoja, okay.
Asante. Yesu aliongea Kiyahudi na Kiaramu, Aramaiki.
Kwa Kiyahudi neno baba inaitwaje?
Aba,
Na Yesu alisemaje katika andiko hilo?
Baba, hiyo inaitwa tafsiri.
Mpe huyo. Mpe huyo, hata hujui, hata hujui Yesu alitamka maneno gani. Mwalimu, rudia hiyo 17:1.
Inasema 17 ni moja.
Ndiyo.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Maneno hayo ndiyo akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
mtukuze mwanao.
Weka full stop. Ati Yesu alisema mtukuze nani?
Mwanao.
Ametaja ni nani?
Hajataja,
Waislamu takbir. Alitaja ni nani? Jameni, ametaja ni nani?
hajatajwa, hajatajwa.
Alitaja? Hakutaja. Teremka. Subiri. Subiri, teremka.
Inasema ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndiyo. Twende.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele.
ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli anaye.
Twende. Mpe huyo uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa nini?
Mungu wa pekee.
Nini maana ya pekee?
Sasa wacha nikwambie kidogo.
Sio sasa, sio sasa.
Wewe, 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 tulia wewe.
Nini? Subiri, subiri, subiri. Wewe uliteremka, andiko ni yangu, andiko ni yangu.
Asante. Sikiza, andiko ni lako, lakini mimi ndio najibu. Usimeniuliza mimi nijibu. Nasema hivi, kwanza ume raise issue.
Nini maana ya pekee?
Wewe umeniuliza, usiache hanging. Umeniuliza alisema kama ni yeye, na tunajuaje kama ni yeye? Haya, sasa wacha nikujibu. Nasema hivi, hata kama sio yeye, kuna mwana. Kuna mwana.
Tatizo.
Huyu mwana, Yesu anasema kuna mwana. Allah ako na mwana.
Hiyo sio
Yesu mtume wa Mungu amesema Mungu ako na mwana.
hiyo fikira yako.
Sasa wewe umesema Yesu ni Muislamu, amekiuka sheria zote za Kiislamu.
Asante, asante.
Asante.
Nini maana ya pekee? Mrudishie mic. Nini maana ya pekee?
Haujanijibu.
Ndugu yangu, nini? Subiri.
Suluhisha.
Mwalimu, rudia, rudia, mpe maiki, unaleta mchezo. Rudia 17:3.
Analeta mchezo.
Wewe unajua maneno haya kazungumza Yohana. Yohana amekula, ameshiba, anaota, anaandika vitu hajui. Wewe utasemaje mtukuze mwanao kisha uteremke chini Mungu wa pekee? Hapo kuna mwana?
Hamna,
Ukisema pekee simefuta ile ya juu.
imefuta.
Rudia 17.
Inasema na uzima wa milele ndio huu.
Ndio. Uzima wa milele ndio huu.
Sikiliza andiko, inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue yeye Mungu wa pekee wa kweli anayo.
Sikiliza. Twende. Mpe huyo.
Unasema ya kwamba Yohana amekula mkate ameshiba.
Andiko yangu, andiko yangu, andiko yangu.
Sawa?
Mungu wa nini?
Mungu wa pekee.
Nini maana ya pekee? Unique.
Kwani pekee
Sio unique. Nini maana ya pekee?
unique.
Sio unique. Nini maana ya pekee?
The only kwa Kiingereza, wacha niiweke kwa Kiingereza ndio utaelewa.
Kuna unique na kuna only.
Inasema the only true God.
Nini maana ya pekee? Okay, nini maana ya only?
Si ni only pekee, Mungu wa pekee, ako pekee, hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye.
Asante. Asante. Takbir. Huyo only anaweza kuwa na rafiki.
Ati
Anaweza kuwa na rafiki.
wacha tuulize Yesu.
Sio kuuliza hapo hapo, maana tu ya pekee. Anaweza kuwa na rafiki.
Mimi nasema hivi, Yesu sio rafiki wa Mungu.
Subiri, subiri, subiri.
Imeandikwa wapi?
Maana hoja, maana ya pekee.
Anaweza haya, wacha niseme anaweza kuwa na rafiki alafu
Anaweza kuwa na mwingine, anaweza kuwa na wapili wake, anaweza kuwa na wapili,
ati ngojeni nisikize. Anasema
anaweza kuwa na wapili wake.
wa pili, wa pili wa nani?
Ukiweka pekee, inawezekana wa pili.
Mungu ni mmoja.
Anaweza kuwa na mtoto.
Imeandikwa hapa mwenyewe ile aya,
Kwa hiyo pekee ni asante. Kwa hiyo Yesu amedanganya.
aya uliyosoma, aya uliopeana wewe mwenyewe umepeana 73, sio mimi.
Sina tatizo.
Amesema hivi ya kwamba Yesu anasema shahada yake.
Waislamu ndugu zangu, hii ni shahada ya Yesu.
Ndio hiyo shahada.
Na nikasema soma maneno ya Yesu yote.
Angalia
Hapo mwanzo anamuita Yesu Baba katika hii shahada.
rafiki yangu, rafiki yangu, angalia, angalia rafiki yangu, angalia rafiki yangu, patie hiyo mic asome.
Waislamu wanasema Yesu hana mwana, Mungu hana mwana. Yeah.
Unajua hapa huyu kuna kitu hajaelewa.
Soma, akisoma aanze 1
Juu anza hata ukitaka 16.
mpaka 5.
Mpe huyo, anza. Unajua hapa kuna kitu. Ati mtukuze nani?
Mwanao.
Mwanao. Hayo maneno ni Yesu anasema ama ni mtu anamsemea?
Mtu anamsemea.
Jameni, hebu fungueni hapa, fungueni hapa. Maneno hayo si Yesu anasema mtukuze mwanao. Kama angekuwa ni Yesu angesema nini? Angetumia lugha tofauti, nitukuze mimi mwanako, sio? Lakini mwanao bimaana mwingine, bimaana mzungumzaji mwingine ameongeza maneno. Sasa maneno yanayozungumza Yesu ni hii tatu, twenda.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Hey, uzima wa milele ndio huu, nani?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Pili, jameni, maana ya pekee ni ngapi?
Moja.
Anaweza kuwa na wa pili, anaweza kuwa na mtoto.
Hapana, hakuna.
Sasa huyu anatusumbua nini? Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la